Maeneo mengi kweli, baba mchungaji, yamekuwa na changamoto kwenye idara ya vijana, na mara nyingi wanaowapiga vita vijana sio wa kutoka nje, wala sio ambao sio Wakristo, ni tuliopo ndani. Wakati mwingine sisi wachungaji tumekuwa vikwazo kwenye kazi za vijana, lakini wakati mwingine inawezekana ni wainjilisti wamekuwa vikwazo, inawezekana wakati mwingine wazee wa kanisa, lakini wakati mwingine inawezekana ni washarika tulioko ndani. Kazi za vijana na idara ya vijana imefika mahali ni kama imekufa, haionekani, na sisi ni nguvu kubwa, tuko wengi katika kanisa. Asa tunachokitamani, mkuu wa kanisa mwaka jana aliniambia, nataka niwaone vijana, Askofu Dr. Frederick Shaw. Nakumbuka kauli yake, alisema nataka niwaone vijana mkifanya mambo makubwa, sio tusikie baadhi tu ya maeneo wanafanya, nataka pia nione dayosisi zote zikiamka. Sasa hii ni miongoni mwa matukio ambayo ni makubwa katika kanisa letu na katika taifa letu ambao vijana wanafanya. Niombe wazazi tuwasapoti vijana katika mambo haya wanayoyafanya, usiwakatishe tamaa, usiwavunje moyo. Lakini pia niwapongeze viongozi kwa ubunifu wa namna hii, na niwaombe sasa vijana wote tulioko hapa, kauli mbiu hii na kanisa kwa ujumla ambayo itazinduliwa leo, mimi sijui sasa, sijui tumewahi kuzungumza mengi, sasa sijui wametumia kipi, na mimi nangoja kuona surprise iliyoko hapa. Sisi wote tulioko mahali hapa tuitendee haki kauli mbiu hii ambayo vijana wametuletea kwetu. Tuitendee haki katika mazingira gani? Tuitumie katika kazi zetu, katika usharika wetu na hata sisi wenyewe binafsi. Kauli mbiu ni kitu cha kutusukuma ili kutupelekea mafanikio katika mipango yetu. Kauli mbiu hii ikawe kiongozi kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyoyatazamia. Katika kauli mbiu iliyopita, vijana wa viwango, inawezekana mlifika viwango fulani. Sasa katika kauli mbiu hii ambayo hatujui inasema nini, tutaiona muda mchache ujao, itupigishe hatua kutimiza malengo na makusudi tuliyojiwekea kama vijana, kama kanisa, lakini kama mtu binafsi. Tembea nayo iwe hashtag yako kwa kipindi hiki kinachoendelea kwa mwaka huu. Na nina imani vijana tutatumia vizuri. Sisi tuko vizuri kwenye social media. Sidhani kama kuna kijana anaendaga kwenye sherehe akosagi kupiga picha kwamba leo nipo kwenye harusi na akaji Snapchat sio akafanya nini. Leo hii kijana tutamuona wa ajabu atakayetoka hapa hajapiga hata selfie moja na kauli mbiu yetu.
Leo ikiwa ni siku ya Cantate Domino, tulikuwa pia na uzinduzi wa kauli mbiu ya vijana. Kauli mbiu ya vijana hii ni kwa lengo la kuhamasisha vijana, kwa sababu tunapokuwa na kauli mbiu inatusaidia tuone mahali ambapo tunakwenda, lakini pia inatusukuma kutekeleza masuala yanayohusiana na vijana kwa mwaka huu. Na kwa bahati nzuri tukikumbuka mwaka huu ni mwaka wa jubilei ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambayo jubilei hii ni ya miaka 60. Na neno kutoka Nehemia sura ya 2 mstari wa 20a ndilo ambalo tumeliona kwamba litatufaa kwa kauli mbiu kwa vijana wa usharika wetu wa Neema Elekirei.
Vijana wetu ni mwaka wa pili wakifanya tendo hili, na mwaka jana walifanya tendo ambalo hata dayosisi walifurahi na kuwapa heshima. Katika majimbo yetu ya dayosisi, usharika wetu wa Neema Kiurei iko mojawapo katika idara ya vijana.
Mwaka huu tumeweka kauli mbiu hii kwamba Mungu wetu wa mbinguni yeye atatufanikisha kwa sababu tumeweka malengo. Sasa yale malengo tunatamani tuyafikie, na ili tuyafikie ni lazima tumtegemee Mungu ambaye ndiye atakayetufanikisha. Kwa hiyo kwa kweli tuna amani, tuna imani kwamba malengo hayo tutayafikia kwa kumtegemea Mungu. Na kwa kweli tuna imani kubwa kwamba hayo malengo hata kama mengine yanaonekana ni makubwa, lakini tuna imani kwamba tutafikia kwa msaada wa Mungu. Wito wangu kwa vijana katika kutumia kauli mbiu hii, wasione kauli mbiu hii ni ya kikanisa tu ama ni ya Kikristo tu. Waone kwamba hata katika maisha yao wanaweza wakatumia, kwamba wana miradi ya kiuchumi binafsi, watumie kwamba kauli mbiu hii Ya kwamba Mungu atawafanikisha ama Mungu atawasaidia kufanikiwa, itaweza kuwainua na kuwapeleka katika hatua zingine za kiuchumi. Lakini pia kwenye masomo, kwenye biashara, kwenye kazi, wanaweza wakatumia kauli mbiu hii kuwavusha kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo nzuri sana, siku ambayo Bwana ameifanya nasi tumeifurahia na kushangilia. Tulikuwa na uzinduzi wa kauli mbiu nzuri sana ya vijana usharika wa Neema Elkirei. Kauli mbiu yenyewe inasema karamu ya sifa, yaani Mungu Baba wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo ni karamu ya sifa ambayo tunafurahia sifa. Mimi kama kijana ninachoamini kwamba Mungu yeye anaketi katika sifa. Kwa vile tunavyoingia kwenye ibada hii ya sifa, hatuingii tu kwa ushabiki, ila tunaifurahia kwa sababu ni ibada kamili, ibada iliyojaa sifa, iliyojaa neno, iliyojaa upako. Kwa hiyo kama kijana sitakaa nichukulie ibada yoyote ya sifa kwa ushabiki. Itakuwa kama ni ibada yangu kwa Mungu, lakini kwa mipango yote ambayo tunayo, Mungu Baba wa mbinguni atatufanikisha. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa vijana wenzangu kwamba ikitokea kwa ibada yoyote, na hii ambayo imezinduliwa ya Neema Elkirei ni karamu iliyojaa sifa. Tumsifu Mungu kwa moyo, tumsifu Mungu kwa moyo wa shukrani, moyo uliojaa ibada kamili, maana yeye anaketi katika sifa.
Leo tumefanikiwa kuzindua kauli mbiu ya mwaka huu ambao tutatembea nao kwa mwaka mzima yenye kichwa kinachosema karamu ya sifa, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Na ni kauli mbiu ambayo tunatamani tutembee nayo kwa mwaka huu wa jubilei, miaka 60 ya jubilei ya KKKT, miaka 50 ya jubilei ya DKAK na miaka 50 ya jimbo la Arusha Magharibi. Sisi kama vijana tumeamua kuadhimisha jubilei hii kwa kuzindua kauli mbiu ya Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Sisi tunaamini kwamba kila jambo tunalolifanya Mungu wa mbinguni lazima atufanikishe, kwa sababu tunamwamini yeye na tunamtegemea yeye. Na ni matumaini yetu kwa tukio hili ambalo tumelifanya, vijana wote Tanzania nzima wa KKKT wataungana na sisi kusema kwamba Mungu wa mbinguni katika jambo lolote lazima atufanikishe, kwa sababu tunamwamini yeye na tunamtegemea yeye. Kwa hiyo ni wito wangu kwa vijana wote tuungane kushirikiana katika slogan hii au kauli mbiu hii ya Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha katika kila jambo, yeye atatufanikisha.
Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, hata kwenye maisha na hata kwenye kazi, hata kwenye masomo, hata kwenye ujenzi, kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu. Haleluya!